Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba muungano wa viongozi wa makanisa umepinga vikali sheria mpya zinazolenga kudhibiti matumizi ya mitandao ya kijamii pamoja na dini, ukisema kwamba sheria hizo zinakiuka katiba na zinalenga pia kukandamiza. Mwenyekiti wa shirika hilo Hudson Ndenda anasema kwamba baadhi ya vipengele vya sheria hiyo vinalenga kudhibiti tarakilishi na mtandao, vinalenga pia kunyamazisha watumiaji wengi, hasa vijana ambao hutumia mtandao wa kijamii kujieleza pamoja pia na kujitafutia riziki. Aidha, viongozi hao wa dini walidai kwamba sheria hiyo ya kudhibiti dini inawalenga wahubiri pamoja na kudhibiti mawasiliano katika sekta ya dini.
The church is that 27 is approaching, and having such laws in our country is not good for the political climate. We have also noted with concern the issue on religious extremism in the bill, which in our view is open to abuse and will be used to persecute innocent clergy serving the people of God. This targets online preaching and Christian TV contents. We strongly reject the proposal or the laws. Badala ya nyinyi kushughulikia sheria ambazo zinasaidia Wakenya kama kushughulikia mambo ambayo yanahusu Wakenya. Wakenya sasa hivi wanaumia kwa sababu ya economy na mambo kama hayo, ama mkuje na miswada ambazo zinaleta vitu kama masomo ya bure kwa watoto wetu, mnalete sheria za kugandamiza watu waliowachagua. Tunataka mjue nafasi mlio nayo katika bunge mmepewa na Wakenya na inafaa muwakilishe Wakenya.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Wadau wame